Uchungu dhidi yako, yaani ni uchungu ambao mwenyewe kujikinai, kujikataa. Yaani mtu amebeba machungu kiasi kwamba yeye mwenyewe ameshajikinai. Sio kila mtu aliyoko hapa, samahani ambao umesuka twende msibani, samahani sana. Unakuta mtu yani alishakuwa na machungu, ana mume ndani, anaishi na mume. Sikiliza niwaambie nyinyi wanawake msio ambao inawezekana wengine hamjielewi. Hakuna mwanaume anapenda mwanamke mchafu mchafu, hakuna. Hakuna. Sasa unakuta mume huenda ni mlevi, huenda ni mtu wa ajabu ajabu. Kwa hiyo naona naamua kujikatia tamaa, unasema na mimi sasa naamua kuishi ninavyotaka, maana kama ni maombi naomba. Sasa naamua kujikataa na mimi. Subiri uje ukutane na mtu aliyejikataa, aliyejikinai. Angalia anavyokaa. Utakuta saa 7 mchana hajaoga, alishajikinai.
Amebeba machungu kwamba liwalo na liwe, hata nitembee watu waniseme, hata waniangalie vibaya, hata niwe mchafu, hakuna wa kuniuliza, maisha ni ya kwangu. Maana yake amebeba machungu ya kujikataa yeye mwenyewe. Kiona makofi ya watu walio hai kiroho mahali hapa.
Mwingine unakuta ni binti hajaolewa, amepitia mahusiano 18 kasoro. 18 kasoro. 18 kasoro. Sasa mtu wa namna hii yupo ambaye alimuumiza, alimtapeli hela. Maana kwenye mahusiano kuna mengi. Yupo aliyemdhulumu hela, yupo ambaye alimwahidi kazi hajampa, yupo aliyemwahidi atamtoa out kwenda Dar es Salaam hajampeleka, yupo aliyemwahidi atakuwa anampa nywele hajampa, yupo aliyemwahidi atakuwa anamnunulia viatu kila mwisho wa mwezi hakumuona tena.
Kwa hiyo amebeba vitu zaidi ya 100,000 kifuani mwake. Na ndio maana vijana wangu ambao hamjaoa, unapotaka kuoa mwambie Mungu niletee kabinti ambako akajabeba machungu ndani ya moyo wake. Maana ukikutana na aka kajitu kaliko beba machungu, hutoishi kwa raha. Maana muda wote ukiwa naye
unasikia yani wewe basi tu mimi naweza karudi nyumbani muda wowote.
Asemi hivyo kwa sababu anasema kwa sababu yupo aliyemuumiza. Kwa hiyo wewe unayeishi naye anakuona ni sawasawa na yule aliyewahi kumuumiza. Uchungu unaweza ukaharibu mahusiano zenu. Yesu atakase roho zenu. Yesu atakase nafsi zenu. Nikiona watu wakisema amina, wa mama, Yesu atakase nafsi zenu. Wa baba, Yesu atakase nafsi zenu. Ongeza makofi ya shangwe. Yangu inakuja, mwambie msiniangalie hivi nilivyo leo, kesho yangu ina nuru. Pigie Yesu makofi ya juu juu, na nuru hiyo irejee katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina.
Nilikuwa shehe na sasa ni mhubiri wa Injili.
Pigie Yesu makofi aliyekuwa shehe na sasa anasema Yesu ni Bwana. Haleluya.
Najua watu tunaotokaga huko kuwa mashehe, siku tukiokoka tunakuwa Christ for Jesus.
Nataka watu ambao mioyo yao haina husda, mioyo yao haina wivu, mioyo yao haina hasira, mioyo yao haina wivu. Hao ndio walokole tunawataka kanisa la leo.
Wafilipi 3:13 hadi 14. Uje kwako. Jambo la kwanza, ili mradi unaishi na una uzima, uchungu lazima uje. Sema amina. Ili mradi unaishi na una uzima, uchungu ni lazima uje.
Ila inabidi kushinda, inabidi kushinda. Biblia inasema makwazo hayana budi kufanyaje? Kuja, lakini lazima tuyashinde. Makwazo hayana budi kufanyaje? Kuja, lakini ni lazima tuyashinde. Mwambie jirani yako, shinda makwazo. Yaani ninapoongea hivi naona kuna mtu mmoja anachomolewa kwenye hilo. Naona kuna mtu mmoja anachomolewa hapa. Ungenisaidia kumpigia manyota Simba wa kabila la Yuda makofi unapochomolewa huko.
Nisomee Mathayo 18:7 alafu Luka 17:1. So yapo, lakini ni lazima tuyashinde. Hiyo ni must, ni must, ni must. Lazima tuyashinde hayo makwazo.
Ulimwengu
Ole ni wa ulimwengu
kwa sababu ya mambo ya kukosesha.
kwa sababu ya mambo ya kukosesha,
Maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha.
maana hayana budi kuja mambo ya kukukosesha. Maana yake mambo ya kukukosesha amani, mambo ya kukufanya uondokewe na furaha. Umekaa kidogo, unaingia ofisini kwako, unasikia bosi asubuhi anaanza na wewe. Uko ndani ya ulimwengu, lazima ujue hilo. Unaingia ndani, mume wako amejitahidi kumpikia. Wamama mupo
Mambo ya kukosesha.
Kwa sababu ya mambo ya kukosesha.
Maana hayana budi kuja
Hayana budi kuja. Haya makwazo yapo tu.
mambo ya kukosesha. Lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha.
Ole wake mtu yule aletaye jambo la kufanyeje? La kukosesha. Maana yake kuleta makwazo, kukwaza. Ole wake.
Mama wa watu wamekuita majina yote. Watu hapa sio wajua, unajua mwanangu.
Shetani hawezi kuleta ndoa ambayo iko shagara bagara. Shetani analeta makwazo kwenye ndoa iliyo na raha, kwenye ndoa iliyo na baraka, kwenye ndoa iliyo na mafanikio. Kama nataka niwaambie, kama kuna watu wana vita, ni watumishi wa Mungu walioitwa katika kweli. Hebu kama ujue kwamba huyu ameitwa, fuatilia ndoa zao, vita walizonazo sio kawaida. Shetani huwa haingii sehemu ambako palishaharibika, anaingia sehemu palipo salama kiroho.
55. Hebu nisomee Zaburi ya 55 kuanzia mstari wa 12 hadi 14. Nisomee Zaburi haraka haraka.
Zaburi ya 55.
Ndio. Kuanzia mstari wa 12 hadi 14.
Bwana Mungu anasema, kwa maana aliyetukana si adui,
Ndio. Kwa maana aliyetukana si adui.
kama ndivyo ningevumilia.
Rudia tena.
Kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia.
Aliyetukana maana sikiliza. Anasema hivi 55 mstari wa 10 anasema kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo, yani ningejua kwamba ni adui, anasema ningevumilia. Lakini anaendelea kusema aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye, kama ndivyo ningejificha. Maana yake angejua aliyemtukana kwamba ni mtu fulani ila au aliyesababisha mateso haya ni mtu fulani, huenda angejiweka mbali naye. Sema amina, watu wa Mungu. Anasema ningejificha asinione. Lakini mstari wa 15 anasema bali ni wewe mtu mwenzangu. Maana yake anayekufanyia hapa ni mtu unayemjua. Anasema bali mtu wewe, mtu bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana naye sana. Yaani anayekufanyia haya sio mtu wa mbali. Ndio haya nilikuwa naongea muda sio mrefu. Yaani mtu anayefanya mabaya kwako, Biblia inasema ni mtu unayejuana naye. Tena Biblia inasema sana. Hii ya uchungu inataka isababishe kwamba wewe umwache Mungu. Makwazo yatakapokuja umwache Mungu. Biblia yangu inaendelea kusema, sikiliza nimalizie maandiko haya nikuombee. Anasema bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana naye sana, niliyejuana naye sana. Yaani kama una Biblia weka ready hapo. Haya ni maandiko muhimu kwenye maisha yako. Alafu anasema mstari wa 14, tuliyepeana shauri tamu, yaani mliyeshauriana. Anasema na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Ya.
Mwambie jirani yako.
Unitenge na maadui waliyesababisha maisha yangu yaharibike. Nataka tuingie kwenye maombi ya vita wote pamoja. Mwambie Bwana, kila adui aliyesababisha maisha yangu yaharibikiwe, kuanzia leo naomba unitenge naye. Sema, kila adui aliyeleta machungu moyoni mwangu, maisha yangu yakaharibika kiasi hiki, mwambie kuanzia leo Bwana nitenge na huyo adui.
Mungu ametutendea jambo ambalo tumelisubiri kwa muda. Toka mwaka jana kuna mambo tulikuwa tunaombea mchungaji pamoja na familia. Tulikuwa tunaombea sana uchumi. Najua wote familia na mchungaji wote walikuwa wananiombea itokee fursa mimi ndo niende nifanye. Lakini Mungu ni Mungu wa ajabu. Ameleta kitu ambacho unakisubiri, lakini anakitenda mwingine kwenye familia kwa maslahi ya familia yote. Tunamshukuru Mungu, mke wangu amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi Dar es Salaam. Kwa hiyo tumekuja hapa ili awage, kesho anaondoka, kuanzia kesho kutwa aenda kuanza majukumu. Tunawashukuru waumini wote pamoja na viongozi wa kanisa, mmekuwa nasi toka mwanzo.
Kwa kweli sikutegemea. Ni muda mrefu nilikuwa nikikata tamaa, lakini Mungu alikuwa akiniambia kwamba usikate tamaa wala usikufuru, nipo, kuna wakati utanisikia. Nilipopata simu kwamba natakiwa niende Dar es Salaam nikafanye kazi, sikuamini, lakini ndio imeshakuwa. Nashukuruni kwa ushirikiano na wapenda wote.
Sina mengi ya kusema, nimekuja hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Yeye ndo anayejua aliyonitendea. Nasema asante, asante mchungaji kwa maombi yako.
Umepata, amekutendea nini kwanza?
Amenitendea, nimepata mtoto wa kike.
Amepata mtoto wa kike. Ehe. Ehe.
Jina anaitwa Blisa Raymond.
Rudia hilo jina.
Blisa.
Brisa. Brisos. Katika jina la Yesu. Baba, napoweka wakfu, pasiwepo mauti juu yake, pasiwepo malipizi juu yake, pasiwepo magonjwa ya kujiinua juu yake, bali uzima na baraka na mafanikio ndio viambatane naye katika maisha yake, katika jina la Yesu, amen. Na yake naomba msimamie, mtetee, fanye kazi, aone mafanikio ambaye Mungu atasababisha familia iweze kuinuliwa. Na hii familia anapoiacha mahali hapa, naomba uzidi kuwalinda na kuwatunza na kuwabariki na kuwashindia vita zote za afya pamoja na dhoruba zozote za kiuchumi zisiwe na nafasi juu yao, katika jina la Yesu, amen.
Kwa jina langu naitwa Aminye Elias Mwikusa, hapo jina lingine naitwa Eric Elias Mwikusa. Niko mbele yenu saa hii na muda huu, napenda kutoa shuhuda yangu katika madhabahu hii nilichotendewa. Kiukweli nimeumwa sana vya kutosha. Nilikuwa nafanya kazi katika kiwanda cha Coca-Cola Dar es Salaam. Ndipo nilipopata tatizo la mguu, nikawa nimeumia mguu, nilikuwa kama fundi umeme pale. Lakini baadaye nikateleza, nikaangukia kwenye pipa la kostiki ambayo tunatengenezea zile kostiki kwa ajili ya kusafisha chupa. Ikaniunguza. Kwa kweli nimeteseka zaidi ya miaka 10. Baada ya pale nikapelekwa Muhimbili. Muhimbili nikatibiwa, ikashindikana. Wakaniambia niende Ocean Road, wakanipima, wakaniambia nina kansa ya ngozi. Nikapimiwa pale kama miaka miwili mitatu, ikashindikana. Nikaenda mpaka kwa mzee Loliondo kule, kwa mzee Mwasapili mwaka 2021, 2011, lakini bado ikawa ni changamoto. Baada ya hapo nikaendelea na maombi, nikazidi kuombewa, nikazidi kuombewa, lakini sikupata matumaini hayo yote. Nikaamua kurudi kwetu Mbeya. Nilipofika hapa nikapelekwa rufaa, nimelazwa mpaka miezi miwili mitatu, lakini pale akaniambia, bwana, kwa tatizo lako imeshindikana, hatutaweza kutibu, cha msingi tunaomba ukatwe mguu ili uweze kupona, kwa sababu wakaniambia kwamba kansa imekula na mtu aliyenileta. Kwa dada mmoja kweli alikuja akaniambia, bwana nenda pale, nikamwambia mimi siko tayari. Kwa kweli nikichukua nikajiinua mwenyewe nikaja mahali hapa, nikaendelea kuabudu hapa. Wakati kanisa linaanza tu mwanzoni kabisa, kweli nikamwelekeza baba, akaniombea, akaniombea, basi tukazidi kuendelea. Lakini Mungu mkubwa na Mungu hachelewi na wala hawai. Mungu akaniponya, nikaachia magongo, nikaendelea na safari ya kuabudu. Kiujumla naishukuru sana kwa kweli, lakini ukimhitaji Mungu usiangalie maneno ya watu. Hapa Mungu yupo, watu tunapona, sisi kupambana, tuamini kwamba Mungu yupo anaponya. Kiujumla kwa kweli mpaka sasa ninapovaa raba hivi Mimi mwenyewe sijiamini kwanza. Na
Piga makofi kwa raba.
Mrefu sana ambao niliteseka na roho ya ulevi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli hii roho ilinitesa sana. Nilipokuwa nahangaika ni namna gani nitachomoka kwenye roho ya ulevi, nikawa nawaza kwamba wachungaji wengi nafahamiana nao. Mimi hapa Mbeya sio mgeni. Mimi ni mwenyeji tu. Hili mke wangu ndiye alikuwa wa kwanza kufika kwenye eneo hili. Akaniambia kuna mchungaji amekuja ambaye sasa hivi naabudu kwake. Nikamwambia huyo mchungaji mimi siwezi kumwamini kwa sababu nimekutana na wachungaji wengi sana na hawajanisaidia chochote. Akaendelea kunibembeleza. Siku nyingine akaniambia, unaonaje basi ungeweza kukutana na mchungaji? Nikamwambia hapana, mimi nishakwambia mimi na experience ya kiroho na ninawajua wachungaji ambao wanaweza wakanisaidia. Hao ni wahuni tu. Baadaye akanyamaza, akaacha kuniambia. Ndio imenibeba mimi mpaka leo. Alikuwa ni muombaji sana. Bwana Yesu asifiwe.
Wanawake waombaji, makofi kwa Yesu.
Bwana asifiwe. Kwa kweli niliendelea kuteseka sana, lakini Mungu alichokifanya kupitia maombi ya huyu mama kwa kweli ilikuwa ni ajabu. Nilikuwa nikinywa pombe, nikirudi nyumbani nikilala, naota niko kanisani. Yaani hata ningeelewa vipi. Kila nikiingia tu kwenye usingizi naota nafundisha, naota wachungaji wengine ambao nawafahamu wa kijijini tuko nao nafundisha. Lala niko chumbani. Kwa kweli sikuelewa Mungu amenipiga upofu gani. Nikawa nimekamatwa sitoki. Nasikia viatu vya mchungaji vinakanyaga ukutani vinapita, vinakuja mlangoni. Roho ikaniambia hivi, leo hii ni siku yako ya mwisho na ndio leo unakombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu aliyeniambia kwamba ni mchungaji anaingia, lakini alipokuwa ameingia sebuleni, roho ikaniambia huyu aliyeingia ndani ni mtumishi wa Mungu. Na kwa kweli yani nilitoka nimekamatwa na nguvu ya Mungu kutoka chumbani, natetemeka. Kwanza mchungaji ananisalimia, yani mimi nalia tu. Bwana asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu ambaye alinichomoa kwenye roho ya ulevi.
Jina naitwa Mchungaji Paulo Twaha, tuko hapa Itua sokoni, jiji la Mbeya. Kanisa letu linaitwa GICC, Gilgal International Church. Tuko hapa sasa ni kama miaka miwili kama na miezi 11 hivi ndio tupo tunamtumikia Mungu mahali hapa. Tunawakaribisha watu wote katika ibada zetu zinazofanyika hapa. Ratiba zetu, Jumanne ni siku ya mafundisho pamoja na maombezi ya nguvu. Ijumaa ni siku ya ibada ambayo tunafunga na kuomba, lakini siku ya Jumapili ibada zetu zinaanza saa 2 kamili. Tunawakaribisha watu wote mahali hapa ili tuweze kushiriki na nyinyi. Mungu yuko mahali hapa, atawatendea mambo makubwa. Nimeshuhudia mambo mengi Mungu akifanya. Vipofu wakiona, matasa wakizaa, wenye kansa wakipona, wenye kisukari wakipona, magonjwa ya kila design Mungu akiwaponya watu mahali hapa. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea watu kutoka maeneo tofauti tofauti wakija mahali hapa kwa ajili ya kupokea nguvu ya Jehova na kuwaponya. Nawakaribisha sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lugano Silas Mwakalukwa, napatikana mkoani Mbeya na kukaribisha kanisani kwetu, kanisa la Gilgal International Christian Center. Tunapatikana Itua kwa mchungaji Paul, wenyeji wa Mbeya. Unachukua bajaji aidha Kabwe au Sai, unaagiza kuleta Itua, kushuka Itua sokoni, kuweza kwa mchungaji Paul, unaletwa. Maajabu na shuhuda mbalimbali nimezishuhudia baada ya kufika hapa. Wenye magonjwa wamefunguliwa, wenye matatizo mbalimbali, ajira, afya, ndoa na mengine, nimeona Mungu akifanya. Nakukaribisha wewe mpendwa, karibu na wewe ujipatie muujiza wako.